Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tunapita tumekutana na zote za tunuki mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari, Team Zari bana wamebidi wasimame na Zari the Boss Lady baada ya mwanadada Fantana kuwa amerusha kijembe kwenda kwa boss wao. Watu wakisema kwamba Zari of course sawa ni mzuri lakini kafanya surgery, na hata pia Fantana anasema kwamba mwili mzima umejaa surgery. Yani surgery ambayo kafanya Zari ni nyingi kweli kweli. Mwanadada ndugu yetu Maimartha anasema kwamba Zari kafanya surgery nyingi kweli kweli ambazo anazifahamu yeye ni kama 15. Lakini pia Fantana akasema hivyo kwamba Zari amefanya surgery ili kuweza kufanania kama ambavyo yeye anaonekana Fantana. Kwa hiyo watu wasema kwamba jamani, Zari anaumia kwa sababu anazidiwa uzuri na Fantana, lakini pia bado ni mdogo Fantana. Lakini Zari anakuambia yeye ni bilionea. Sasa watu wakamwambia sasa bilionea gani ambao unakuwa unavaa vitu ambavyo sio brand, vitu ambavyo ni local, vitu ambavyo si vya yani vitu ambavyo kiukweli haviendani na mtu ambaye anajiita ni bilionea, kwamba wewe ni bilionea since day one. Maana Zari kujiita bilionea kwenye akaunti yake ya bank hazipungui bilioni 2 na kuendelea. Unajua zile, ndio maana anajiita sasa hivi yeye ni bilionea, ni mwanamke ambaye amepambana kutengeneza pesa zake mwenyewe mpaka leo hii yuko hivyo. Kwa hiyo Zari anakwambia yeye sio kulinganishwa na hao watoto wadogo. Team Zari wamekuja kuchukua kuna comment moja, huyu hapa anaitwa pink_tz_official. Yeye amekuja kusema kwamba kumlinganisha Zari na huyu Fantana, kumlinganisha Zari na huyu Fantana ni kukosa kazi. Zari anaonekana mzuri, anaonekana bora kuliko huyu, pamoja na umri wake Zari ambao yupo nao, but she is still looking beautiful. Na hata Zari alipomuuliza Diamond, if I want another kid from you, who gonna stop me? Diamond alijibu no one, which means huyo Diamond hachomoki kwa Zari. Kwamba Zari alipomuuliza Diamond kwamba kwa mfano mimi nataka mtoto mimi na wewe, nani wa kunizuia? Diamond akasema kwamba hakuna yeyote wa kukuzuia. Manake Diamond bado anampenda Zari tena sana. Anasema kwamba okay, let's talk about Fantana. How come a class chick anaenda kukulana denda na mtu waliokutana kwenye show, the whole world see her? So kwamba dunia nzima inamuona ni jinsi gani yule mwanamke ni cheap. Zari ni baby mama wa Diamond, nothing gonna change it. Huyo Fantana akuliwa mate na mwanaume ambaye umekutana naye kwenye show ni kuonyesha kwamba jinsi gani alivyo classless, yani ni mtu cheap, yani ni shame, shame, shame on her. Kiukweli ni aibu kubwa sana. Mwanamke kwa mara ya kwanza unakutana na mwanaume hujawahi kukutana naye sehemu yoyote, hata kama umetongozana DM, basi ilikuwa sio sehemu ya sahihi ya wewe kuliwa mate sehemu kama hiyo. Hapo amejikosesha na kuonekana Fantana ni very cheap, ni mwanamke mdangaji tu kuliko hata Hamisa Mobetto. Kwa hiyo manake huyu dada Fantana kuweza kuonekana akikisi na Diamond Platnumz, kwa timu Zari wao wanasema kwamba amejishusha, ameonekana mwanamke ambaye ni cheap, ni mwanamke ambaye hafai kabisa kwa sababu ni kujizalilisha. Lakini huwezi jua, huenda alikuwa anamtamani siku nyingi. Sawa na mimi nichukulie mfano jinsi ambavyo namuelewa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ikitokea nafasi kama hiyo lazima tutaitumia tu vizuri. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida. Unasema huyu Fantana acha sindano zimuingie, acha sindano zimuingie. Acha sindano zimuingie vizuri. Mdomo kama nyama ya nyongeza, mpuzi huyu. Unasema mdomo ni kama kwapa, sijui umeliona lilivyo. Unasema kwapa tena, wewe ni kiboko kwa kweli. Unasema kwamba kalenga kwenye mshono kabisa huyu, kaongea ukweli. Huyu mwanamke ni mpuzi. Hata kama mwanaume alikuwa anampenda, ila sio kujizalilisha kwa namna hiyo. Zari bado ni mzuri tu, Zari bado ni mrembo tu. Hata picha za zamani za umri wa Zari the Boss Lady, umri wa miaka 25 kama ambavyo alivyo Fantana, Zari alikuwa ni mzuri tu kuliko huyo Fantana wenu. Yaani Fantana hana uzuri wowote kulinganisha na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari ni malkia, Zari ni mrembo mno, Zari ni chuma. Wasa kwamba nyama ya nyongeza tena jamani, nyama yenyewe ni bandama. Sasa tatizo kwamba tatizo liko kwa Mondi.
Mondi Lokole wanavyofurahia utasema hakufika kwa Zari. Yaani Juma Lokole mimi ananikera sana jinsi ambavyo anafurahia huyu anamshabikia mwanamke Fantana wao wakati walikuwa kwa Zari hivi karibuni, halafu sasa hivi wanamsema Zari kweli kweli. Kwamba classless indeed. What do you expect from an ex convict? Sura kama boxi, achilia domo sasa jamani. Jamani be aware na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mimi kwa kweli hata sijavutiwa naye kabisa. Lakini watu wanavyoshadadia sasa, watu wanavyoongea sasa, watu wanavyomtukana mwanadada Zari the Boss Lady, utafikiri wao ni wazuri. Mimi tu niseme ukweli jamani, Zari ndo kila kitu. Zari ndo kila kitu. Hata kama wakifanya nini, hata kama kidanga vipi, mambo ni hatari kweli kweli. Mambo ni hatari kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli. Wasa kwamba jamani, mbona kama vile huyu mwanamke na anaonekana kujizalilisha kabisa, kwa sababu hata kama ni mimi mwanaume nimekutana naye kwenye show siwezi kujizalilisha kiasi hiki, lakini yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kuonyesha upuuzi huu. Ni aibu kweli kweli, ni aibu sana. I can't, siwezi hata kama nina hali gani, siwezi kabisa kujizalilisha kiasi hiki. Wasa kwamba timu Zari, jamii tuungane tumshambulie huyu mwanamke, tukamtukane kwenye page yake ya Instagram mpaka ajute ni kwa nini amemsema Zari the Boss Lady. Mimi nachukia sana kwa kweli Zari akisemwa na watu ambao hawajielewi kama hawa. I hate it. Nachukia sana Zari. Tunamsaidiaje jamani wa ndugu? Tupambane na huyu mpuuzi, lakini pia tuende kwa Juma Lokole tukamshambulie pia, kwa sababu anamsema sana Zarina Hassani mpaka anaboa Juma Lokole pia. Kwa hiyo Juma Lokole pia inaonekana unawakela sana hawa ndugu zetu unawakela kweli kweli. Unawakela sana. Mambo ni hatari, mambo ni moto. Mambo ni hatari, mambo ni moto kweli kweli. Wasa kwamba huyu mwanamke hana uzuri wowote. Diamond sema tu ndio hivyo, na yeye alitaka tu kuonyesha kwamba bado anapenda wanawake ila muumize Zuchu, lakini Zari the Boss Lady hawezi kuumia kwa sababu ya upuuzi kama huu. Yeye kasha move kitambo, ashawaachia mwanaume wenu, endeleeni naye nyie wa Tanzania, lakini yeye hana shida kabisa na huyu mwanaume hata kidogo. No matter what, mtazungumza sana, mtaongea mengi, lakini ukweli ndo huo na ukweli utabaki hivyo. Zari the Boss Lady asha move, na endeleeni kupambana na watu wenu. Wajinga wakubwa nyie, wajinga msiokuwa na akili, hamjielewi. Mtaongea yote, lakini ukweli ni kwamba hamtomweza Zari the Boss Lady wala hamwezi kumshusha hata siku na moja. See you once you see me kwa update zaidi.